Una akili?
Ndio.
Nimeingia getini, nasukuma tu getini inafunguka. Umeacha geti wazi mwenyewe umelala. Nimekuja hapa, nimegonga mlango mpaka vidole vinaniuma. Eh? Kwa mfano mtu ingekuwa ni mwizi, si ningekuwa nime nani hapo, nimekuja nimeuliwa.
Ndio nacho.
Au kama geti umeacha wazi kama vile, si ni rahisi mwizi kuingia ndani akaja kuiba.
Sasa wewe ulitaka mimi niendelee kukesha kama ninavyokeshaga? Nimeona bora niache geti kule wazi kwenye mazingira ya kwamba iwe rahisi kufungua mlango.
Niko wazi, niache sijui usumbufu hapa na pale. Kwa wewe usingizi unaona bora kuliko mimi. Si ndio?
Sasa mimi nilikuwa nimelala kwa sababu haukuwepo. Au mimi ulitaka niendelee tu kukesha kama ninavyokesha?
We! Tena usinipandishie sauti.
Na kupandisha sauti kwa sababu wewe unaona mimi kama vile nilikuwa nimefanya kitu cha ajabu sana wakati nilikuwa nimelala.
Eti wewe umeona kama mimi nimefanya hivi vya ajabu.
Usinibanie pua. Unanibania pua kwa sababu gani?
Unanipiga!
Wewe unanibania pua, unanibaniaje pua? Eh? Sasa hivi unakuja, unafoka. Mimi nimeacha geti kwa sababu ya mazingira, ili kusudi ukija mimi niwahi kufungua.
Hivi kwani unaweza ukajiita wewe ni mwanamume? Nimeacha mlango wazi. Umenionyesha kwamba wewe ni kidume.
Sio swala, sio rangi ya ukweli.
Sasa subiri nikuonyeshe.
Sasa mbona unaenda wapi? Eh? Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi basi? Hebu njoo, njoo, njoo.
Acha. Nimekwambia acha. Acha begi langu.
Unaenda wapi basi tafadhali, tafadhali.
Naenda kwa mwanamume ambaye atakuwa ananichukulia mimi kama mke wake, ambaye atanipenda, ambaye hatawahi kuinua mkono wake mbele ya uso wangu.
Tafadhali basi. Sitaki uende popote mpenzi wangu.
Umeshanielewa eh?
Tafadhali mpenzi wangu, bado nakuhitaji. Sasa unapoenda huko mimi unaniachaje hapa? Mimi nakupenda, sitaki uende popote.
Niache. Unanipenda, unanipiga. Unathubutuje kuinua mkono wako unipige mimi?
Sasa mpenzi wangu, mimi sitaki uende huko kote.
Mimi
Sitaki uondoke. Sasa unapoondoka mimi unaniacha na nani? Mimi nakupenda wewe. Ni ibilisi ndo amenipitia.
Ibilisi ndio kakutuma unipige?
Ni ibilisi mpenzi wangu. Ni ibilisi. Mimi samehe.
Nimekwambia niachie.
Nasikia niko tayari kukupa chochote ili mradi tu usiende. Tafadhali bibi, niko tayari kukupa chochote ili mradi tu usiende. Sitaki uondoke mbali na mimi.
Nimesema achia begi langu. Nimekwambia niachie. Achia begi langu.
Sasa mimi nakuachiaje? Naomba tuende ndani tafadhali, nakuomba.
Na uhakika gani wewe kama hebu achia begi langu. Kwanza hela una, mapenzi huna, kazi yenyewe una. Utanipa nini? Na makofi juu.
Sikiza baby. Sikiza baby.
Eh? Kweli.
Ni kwamba kuna pesa ambazo zipo benki zimeingia za malimbikizo yangu ya mshahara niliyokuwa nadai baada ya kuachishwa kazi. Kama kiinua mgongo, niko tayari kukupa zile pesa zote. Tafadhali naomba usiende.
Acha kunidanganya bwana.
Nitakupa kadi yangu ya benki ili uweze kuamini na kila kitu chake kinachohusiana na hiyo pesa.
Na uhakika gani kama unavyo hivyo vitu?
Ni kwa sababu nitakupa kila kitu kinachohusiana na nani, dokumenti zote za benki.
Viko wapi?
Vipo ndani. Twende nikakupe, zipo chumbani. Nakupenda mpenzi wangu.
Wewe nenda tangulia na begi.
Tangulia tu mpenzi wangu.
Tangulia na begi nimekwambia nitagairi.
Haya, haina shida mpenzi wangu. Sitaki uende mbali na mimi, maana nakupenda, nakuhitaji zaidi ya kila.
Shoga yangu, yule mwanamume amenichosha.
Kivipi tena?
Juzi nimeenda saluni. Nafika tu saluni mwanamume huyu hapa.
Lakini si ndio ulivyokuwa unataka au?
Yake naondoka, nimefika mlangoni, mwanamume huyu hapa. Yaani amekuwa sasa yani ananivurugia madili yangu ya hela. Mimi nataka niende kafanye mambo yangu ya maana. Yeye ana kazi ya kunifuatafuta. Ameniganda yule mwanamume, amekuwa amechanganyikiwa.
Lakini Lozi, si ndio ulivyokuwa unataka?
Amekuwa zombie. Sijataka hivyo.
Ulikuwa unatakaje?
Unajua mimi nataka mwanamume ambaye atanipenda, atanijali, mwanamume ambaye atanipa hela. Sasa hivi ameacha kazi, ameachishwa kazi, sasa hivi yupo nyumbani karibia sijui miezi mingapi. Unafikiri hivi, unafikiri sisi tutaishije?
Sikia Lozi, nikwambie kitu ambacho ulichokuwa unakitaka kwamba ndani ya nyumba uwe na sauti, si ndio ulichokuwa unakitaka au? Alikuwa mwanaume anakufulia, anakupikia, anakuoshea vyombo au nini tena?
Sikuhitaji hivyo vyote. Kufua mwenyewe naweza, kufanya kila kitu naweza.
Makubwa.
Lakini sasa hivi mimi yani mimi sielewi, mimi Fanyaje yani mwanamume yani kawa zoba, kawa zeze.
Lakini mimi hukuniambia hivyo. Mimi nimefanya kazi yangu.
Cha msingi ambacho nakitaka, nataka tuende tu kwa yule babu au yule mganga akategue.
Hapana. Hilo haiwezi kuwezekana Lozi. Yaani yule babu akishatengeneza dawa zake hawezi tena kuzitengua.
Unasemaje?
Habari ndio hiyo.
Unaniambiaje Lucy?
Haiwezekani.
Kivipi? Mimi siku zote najua mtu ambaye ameroga ndo anayeweza kutegua.
Makubwa. Hapana. Yule babu unavyomjua mimi akishatengeneza dawa hawezi tena kutegua. Afu sikia nikwambie kitu kingine. Mimi hapa nina biashara zangu ndogo ndogo, sawa? Naziendesha kutokana na yule babu. Iweje tena niende nitaharibu CV zangu?
Sasa hapo ndo nimekupata, unaniambia nini? Kwamba wewe unafanya hivyo kwa maslahi.
Nadhani umenielewa.
Nishakwambia cha kufanya, mimi nataka twende tukamtegue.